Majina naitwa Agustino Fabian, mimi ni mwandishi wa habari mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mwanachama wa Mbeya Journalist Amani. Nikiwa nimeungana na wenzangu ambao siku ya leo tumeona kuna haja ya kutoa kichache kile ambacho Mwenyezi Mungu katubarikia na sisi tukawagusa wengine ambao Mwenyezi Mungu anatamani wasogee sehemu fulani. Tukiwa tuko mwisho wa mwaka, tumewiwa na tumetamani kufanya hivi kwa sababu tunaamini baraka ama kumsaidia mtu ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo sisi tumefanya ibada yetu siku ya leo hapa Katumba 2, tukiamini kabisa kwamba tumewagusa wale ambao walikuwa wanahitaji tuwaguse kwa namna moja ama nyingine. Sio pakubwa wala sio sana, lakini tumefika pale ambapo sisi tumeweza kufika. Tunaamini kupitia sisi kuna watu wengine ambao watafika na wao kuweza kutoa sadaka zao. Kwa hivyo basi mimi nizidi kusisitiza wadau, lakini pia watu wengine mbalimbali, tusichoke kusaidia wale watu ambao wanahitaji, kwa sababu baraka zetu zimekaa kwenye sadaka zetu.
Naitwa Martha Sambo, mimi ni mwandishi wa habari mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mhazini ama mtunza hazina kwenye kikundi cha Mbeya Journalist Amani. Lengo la kikundi chetu ni kuhakikisha tunasaidiana kwenye changamoto zetu mbalimbali wanahabari, lakini si hilo tu, na kuikumbuka jamii yetu. Leo tumefika Katumba 2 ambayo ni shule ambayo inaunganisha wanafunzi wa kawaida pamoja na wale wa makundi maalumu. Tumefika hapa kwa lengo la kuhakikisha tunatoa sadaka yetu, naweza nikasema hivyo, ama msaada wetu. Saizi tupo mwisho wa mwaka, watu wengi huwa tunajisahau, tunaamini kwamba pengine ni kawaida kuvuka mwaka, lakini tunauanza mwaka tukiwa tuko watu wengi sana. Wako rafiki zetu ambao wamepoteza maisha, lakini wako wengine wako hospitalini. Sisi Amani Mbeya Journalist tumekaa na kufikiria kuona ni neema. Wapo wengine ambao walitamani kufanya hivyo lakini wameshindwa. Kwa hiyo tukaona ni muhimu tuchangishane kidogo na kukumbuka wahitaji ambao tumefika leo hapa Katumba 2. Nini ambacho nataka kusema? Wakati ambao tunakuwa tuko hai na tuna neema ya kufanya, ni muhimu sana tukawakumbuka watu wenye mahitaji maalum. Si Katumba 2 peke yao ama watoto wenye ulemavu peke yao ndio wana changamoto, lakini vipo vituo vya watoto yatima, lakini yako maeneo mbalimbali, hata hospitali pia. Wakati ambao tunakuwa na uhai na uzima ni wakati ambao tunapaswa kukumbuka wahitaji. Kuteka baraka kupo kwa namna nyingi, lakini sisi waandishi wa habari mkoa wa Mbeya tumeona namna ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu na kurudisha. Tumepewa vitu vingi na Mungu. Ametupa uzima, ametupa uhai, lakini ametufanikisha kwenye mambo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana tukakumbuka wenzetu kwa kutoa kwa hali na mali, japo ni kichache, lakini ni kwa namna tu ya kuendelea kuzitaka baraka kutoka kwa Mungu, hasa wakati tukiuhitimisha mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Naamini hapa tumeanza na tunatamani kufanya zaidi. Kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa ama kutusikiliza, ni muhimu sana kuwakumbuka watu wenye uhitaji. Wako watoto ambao ni watoto yatima wasiojiweza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mauyeni Isaac Kilumbe, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Katumba 2. Kwa ujumla shule ya msingi Katumba 2 ina wanafunzi 966. Kati ya wanafunzi hao 966 kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum wako 272. Wako wenye ulemavu wa aina zote tano, kwa maana wenye ulemavu wa viungo na wenye ualbino, wenye ulemavu wa akili na usonji, wasioona, vile vile tuna viziwi na bubu. Lakini pia niwashukuru sana wahisani mbalimbali ambao wamekuwa wakiguswa na sadaka zao kuja kuwaona watoto hawa, kwa maana kuwasalimia, lakini hawaji hivi hivi, wanakuja na misaada mbalimbali kuja kuwasaidia. Wahisani hao nisiwasahau, niwataje kwa majina. Kuna Mbeya Journalist Association, kuna watu wa Child Support Tanzania, kuna Asasi Milk Production, vile vile nisiwasahau watu wa Tollgate Tanzania. Wote hao na pamoja na mashirika ya kidini na watu binafsi wamekuwa wakija mara kwa mara kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi hawa kwa ajili ya kutoa sadaka zao. Niwashukuru sana na Mungu aweze kuwazidishia pale wanapopunguza kwa ajili ya watoto hawa.
Lakini pia watoto hawa niseme wanatoka maeneo mbalimbali ya mikoa ya kusini nyanda za juu, kwa maana mikoa wengine wanatoka Tabora, Rukwa, wapo wanaotoka wilaya zote za mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, wapo wanaotoka Ruvuma, vile vile wapo wanaotoka Iringa na Njombe pia. Watoto hawa wanatoka kwenye familia mbalimbali, mara nyingi familia ambazo ni duni, ambazo zina kipato cha chini. Changamoto tunazozipata katika kuwalea watoto hawa ni pamoja na baadhi ya wazazi kushindwa kuwapa watoto wao mahitaji muhimu ya kimsingi kama vile uniform, sabuni, mafuta ya kupakaa, wengine hata nauli za kuja kuwachukua watoto wao kipindi cha likizo wanakuwa wameshindwa. Unakuta kama shule tunabaki na watoto hapa, kama mnavyoona watoto waliobaki hawa wazazi wameshindwa kuja kuwachukua kutokana na kushindwa nauli za kuja kuwachukua watoto kwenda likizo. Lakini pia tuna changamoto za watoto wanapougua. Mara nyingi tunawapeleka kwenye hospitali ya wilaya pale Makandana, watoto wengi wanakuwa hawana bima za afya. Kwa hiyo tunapata shida kuweza kupata huduma zao kwa ajili ya afya zao wale watoto. Tumejaribu kuwashawishi wazazi wa watoto hao kwamba waweze kuwakatia bima kwa ajili ya matibabu, niseme kimsingi imeshindikana. Lakini misaada hii imeboost watoto wengi, wamebadilika hata kimasomo darasani kutokana na misaada ambayo wanaipata wale watoto. Wengine unakuta wamekosa madaftari, wanaweza kutumia madaftari kwa ajili ya kujifunzia mule madarasani mwao. Lakini pia misaada mingine ya vifaa saidizi, wengine unakuta wanatambaa kwa mikono, wanapata ile vifaa saidizi, wanajikinga na magonjwa mbalimbali wakiwepo mazingira ya hapa shuleni.